Mkoani Dodoma, na niko na baadhi ya waheshimiwa hapa. Nataka nifahamu walifanya naye kazi marehemu Ndugai, wao wanamzungumziaje na nini ambacho anaweza kusema kufuatia msiba huu mzito wa kitaifa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu msiba huu kwa kweli binafsi nimeupokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa. Utaweza kukumbuka marehemu Job Ndugai, yeye ndiyo alikuwa kiongozi wetu, alikuwa spika wetu, japo kwa muda mfupi, lakini mimi kama mwanasiasa nimemfuatilia kwa muda mrefu wakati akiwa spika wa bunge lililotangulia. Kwa baadaye na mimi nikaja bungeni, kwa kweli amefanya kazi vizuri kwa muda mfupi tuliokuwa nao, na tulitokea kumpenda na kumzoea sana, na maelekezo yake kwa kweli yalikuwa muhimu sana kwa viongozi, hasa sisi tuliokuwa tunaanza bunge hili la 12. Kwa hiyo msiba wake binafsi nilipokea nikiwa jimboni, tukiwa tunaendelea na michakato hii ya uchaguzi. Kwa hiyo nikaona kutokana na umuhimu na kufanya naye kazi kwa karibu nije nishiriki. Kwa hiyo nimesafiri kutoka Songea, kutoka Mbinga kuja kushiriki msiba huu.
Dada, jamani, mwe mnaangalia mkiona stand up, endelea.
Kwa kweli tunamshukuru na kumtukuza kwa mema mengi aliyoyafanya akiwa kiongozi. Kafanya mengi katika nchi hii, na sisi wengine tunaofuatia hatuna budi ya kuiga yale mema aliyoyafanya kwa nchi hii, lakini kwa jimbo la Kongwa.
Ambaye anakutazama kupitia digital angependa kufahamu.
Majina yangu mimi naitwa Benaya Kapinga, nilikuwa mbunge wa Mbinga, wa jimbo la Mbinga vijijini.
Haya, mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kama ambavyo naona bado na tuko na waheshimiwa hapa, kikubwa ni kutaka kufahamu tu kwamba wao kwa namna gani ambavyo wameguswa na msiba huu na wanazungumziaje hii. Karibu, karibu hapa mheshimiwa tuweze kuzungumza. Mbele yangu niko na mheshimiwa Njau, na kubwa ni kutaka kufahamu tu kwa namna gani ambavyo wameguswa na msiba huu hayati Job Ndugai ambaye alikuwa ni spika mstaafu na mbunge wa jimbo la Kongwa na walifanya naye kazi kwa muda mrefu. Tunafahamu kwamba toka serikali ya awamu ya tano walikuwa naye na wakaendelea kuwa naye kama mbunge wa jimbo, mbunge mwenzao, lakini wao wanazungumziaje msiba huu na kwao ni kwa namna gani wameupokea?
Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Jobu Yustino Ndugai hakuwa kama kiongozi, alikuwa kama mlezi. Mimi alinipokea 2020 na kuna mambo ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya vizuri, lakini yule baba hakujikweza, alishuka akawa anatuita, anatufundisha namna ya kuishi kama wabunge. Msiba huu ni mkubwa sana, lakini alikuwa na msimamo usioyumba, na alikuwa ni mtetezi. Yaani naweza kusema Jobu Yustino Ndugai alikuwa ni mtetezi wa watu bila kujali wewe ni nani. Nilikuwa nina ishu mbalimbali za kibunge na mfuata bila woga. Kwa hiyo ni baba ambaye alikuwa ni mlezi wetu, lakini mwenye msimamo na upendo usioyumba. Kwetu sisi ni majonzi makubwa, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu hatuna la kufanya. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Asante sana mheshimiwa. Kama ambavyo umeweza kumsikia mheshimiwa Njau, lakini kubwa bado tuko hapa na waheshimiwa ni kufahamu kwa namna gani ambavyo wameguswa na msiba huu wa aliyekuwa spika mstaafu Job Ndugai ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kongwa hapa mkoani Dodoma. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana, asante sana.
Tunaangalia msiba huu wa kitaifa, spika mstaafu Job Ndugai, nyie kama ni wabunge ambao mmefanya naye kazi akiwa bungeni, lakini pia ni mbunge mwenzenu mwakilishi wa jimbo la Kongwa, kwenu msiba huu mmeupa uzito gani na mmeuchukuliaje?
Ni msiba mzito kwa kweli, mzito sana. Kama mnavyofahamu, mimi niko bungeni kwa miaka 15, lakini katika kipindi changu nimeingia, ni Ndugai aliweza kuwa naibu spika na baadaye akaja akawa spika bunge la 11 na bunge la 12 alikuwa spika kidogo na baadaye akawa Dr. Tulia. Kwa hii miaka yote nimemjua Ndugai kama kiongozi mwenye upendo na kiongozi anayetaka kuona Wale ambao wamekuja kama wawakilishi wananchi wanaweza kuelewa vizuri muhimili wa bunge na kazi zake. Nakumbuka nilivyokuja bunge la 10 akiwa naibu spika na Mama Makinda akiwa spika, waweza kutupa program mbalimbali za kutuorient na kuhakikisha kwamba tunaiva na kuweza kuisimamia serikali. Lakini alivyokuwa spika pia aliweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna mambo mengi kwa kweli binafsi naweza nikaongelea kama Matiko, na pale kwenye wasifu mmesikia viongozi mbalimbali ambao wamekuja wamemuongelea very positive. Mimi nilikuwa ni mweka hazina wa Umoja wa Bunge Wanawake, tulikuwa na program tuka raise funds na kujenga na kutaka kufanya vitu. Mwanzo tulikuwa tuna wazo tofauti, lakini Mheshimiwa Ndugai akatuelekeza kwamba ni vyema mkajenga shule ambayo itaweka alama, na tumejenga shule ya bunge imeweka alama, na uongozi wa wanawake nao pia wameweza kuweka alama, lakini katika uongozi wake mahiri. Lakini kuna mambo mengi mengi kama alivyoelezewa hapa, lakini kipekee niseme tu Mheshimiwa Ndugai ni mtu ambaye